Habari gani mwanamichezo mwenzangu, ni wakati mwingine mzuri kabisa na ni siku nyingine nzuri kabisa, tumekuandalia taarifa nzuri za kimichezo ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii. Na sasa hapa keti sako kwa bako ili kukuletea taarifa mjaradi kabisa za kimichezo ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari huko katika mitandao ya kijamii na katika majarida tofauti tofauti ambayo yanaandika habari za kimichezo. Lakini kubwa zaidi, klabu ya Young Africans inakwenda kushuka dimbani kuwavaa Tanzania Prisons katika mchezo wao wa 17 raundi ya pili. Kama tunavyojua kwamba Young Africans mpaka sasa ndio timu pekee ambayo inaongoza ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi zao 38. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimewekwa wazi na mwalimu Pedro Gonçalves kuelekea katika mchezo huo, amekuwa na mengi ya kuzungumza kuelekea katika mchezo huo ambao watakwenda kuingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kutoa sare suluhu ambayo walipata na klabu ya Mtibwa Sugar, mechi ambayo ilitamatika kwa kufungana bao 1-1, mechi ambayo imekuwa na mambo mengi sana. Lakini hapa sasa Young Africans wameshakwisha kukaa muda mrefu wakipumzika na kujitengeneza kama jinsi wao ambavyo wanavyosema kwamba sasa hivi betri iko full charge. Kwa hiyo mechi ya kesho ameiona ni mechi ngumu ambayo ameweza kusema kwamba anawaheshimu Tanzania Prisons kwa sababu ni timu ambayo ipo chini sana, inajipapatua kuwa katika sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo hawatakubali kufungwa kirahisi na hawatakubali kupoteza mchezo, kwa hiyo watakuwa vizuri na wao wataingia kwa kuwaheshimu, hawatawachukulia kama ni timu dhaifu. Hayo yalikuwa ni maneno ya kocha Pedro Gonçalves kuelekea katika mchezo huo ambao watakwenda kuwavaa Tanzania Prisons. Lakini si hivyo tu, ameshaweka wazi kikosi ambacho kitajipapatua katika kuzitafuta pointi tatu muhimu ambazo zitaendeleza kuwafanya kuwa imara katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, na kikosi hiko tayari kimeshakwisha kuwekwa wazi, nyota muhimu wote wakiwamo katika kikosi hiko, na kitu kikubwa ambacho mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans walikuwa wanakitegemea kuona katika kikosi cha kocha Pedro Gonçalves pamoja na Abdulhamdi Molen ambaye ni kocha msaidizi ambaye amekuja kuongeza nguvu katika benchi la ufundi la klabu hiyo ya Young Africans. Na good news ni kwamba tayari kikosi kimeshakwisha kutoka na mwalimu Pedro Gonçalves ameshakwisha kukiachia wazi kabisa na kuona kwamba nyota kadha wa kadha, nyota muhimu kabisa ambao walikuwa wanasumbuliwa na majeraha tayari wamerejea na kuingia moja kwa moja katika kikosi hiko cha Pedro Gonçalves ambacho kinakwenda kuwavaa Tanzania Prisons katika mchezo wao wa raundi ya pili, mchezo wa 17. Good news ni kwamba washambuliaji wote wa klabu ya Young Africans, washambuliaji tegemezi wote wamerudi na kuingia moja kwa moja katika kikosi hiko cha Young Africans. Tukiangazia kwa upande wa Maria Dep ambaye alikuwa anasumbuliwa na majeraha naye pia kasharejea katika kikosi hiko cha Young Africans, lakini pia Prince Mpumelelo Dube naye pia kasharejea moja kwa moja katika kikosi hiko cha Young Africans. Kwa hiyo ile kiu ya kuona safu ya ushambuliaji ikiwa na ukali wake tayari, basi nikwambie tu kwamba wote wameshakwisha kurejea katika wakati wake. Na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumziwa sana na mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans mara baada ya kumwona Prince Mpumelelo Dube amerejea katika kikosi hicho cha Young Africans akiwa na muonekano mpya kabisa, lakini pia Dep ambaye pia anahakikisha anaitendea kazi na kufanya kila ambacho anakifanya kila siku. Ikumbuke kwamba miongoni mwa wachezaji hatari sana katika ligi ya Tanzania bara ni pamoja na Aurelio Maria Depu ambaye amejiunga na klabu ya Young Africans katika dirisha dogo, lakini mpaka sasa akiwa amefunga mabao 6 katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza ukaona kama ni mchezaji hatari sana, lakini moja kwa moja akaingia kwenye kikosi cha Pedro Gonçalves katika mechi hiyo ambayo atakwenda kukutana na Tanzania Prisons. Stori kubwa ambayo mpaka sasa ipo ni kuhusiana na golikipa wa klabu hiyo Young Africans Digital mara baada ya kufungiwa mechi tatu, lakini kwa taarifa ambazo tunazo na ni za uhakika kabisa kwamba adhabu hiyo imefutwa kutokana na marejeo na mapitio mapya ya mchezo huo, imeonekana kwamba Digital hakuwa na makosa, kwa hiyo amefutiwa adhabu yake. Kwa hiyo katika mchezo huo atakuwepo moja kwa moja. Kutokana na taarifa ambayo ilikuwa inasambaa sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Max Nzengeli akizungumzia kwamba ametumika sana katika klabu hiyo, anahisi kupoteza umakini kutokana na kwamba ametumika sana katika mechi za klabu ya Young Africans. Kitu hicho kimeendelea kusambaa sana katika mitandao ya kijamii na kuwafikia viongozi wa klabu hiyo ya Young Africans. Katika mechi hiyo Max Nzengeli ataanzia benchi kutokana na taarifa ambazo tunazo kwa mujibu wa kikosi ambacho Pedro Gonçalves amekiweka wazi kuelekea katika mchezo huo wa NBC Premier League ambao utachezwa katika majira ya saa 12 katika uwanja wa KMC Complex hapo jijini Dar es Salaam ambapo mchezo huo utachezwa. Lakini mpaka sasa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans akiwa na pointi 38 akiwa amecheza mechi 16, akiwa amewin mechi 11, amedraw mechi tano, hajapoteza mechi hata moja, lakini akiwa amefunga mabao mengi kuliko timu yoyote, ambapo akifunga mabao 32 mpaka sasa, lakini pia akiwa na pointi 38 na nafasi ya pili akiwa ni Azam mwenye pointi zake 32. Baada ya kumfunga jana Singida Black Star, Azam amepanda kutoka nafasi ya tatu mpaka nafasi ya pili akimshusha Simba Sports Club mwenye pointi 31. Lakini kwa taarifa tulizonazo za uhakika kabisa kwamba Azam nao wanautaka ubingwa, bado wana mbio za kuusaka ubingwa wa NBC Premier League. Simba Sports Club leo anacheza mechi yake akiwa anawakaribisha Coastal Union katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo katika majira ya saa 1 mechi hiyo itachezwa. Young Africans wanakwenda kukutana na Tanzania Prisons ambaye yeye nafasi ya 15 akiwa amecheza mechi 17, amewin mechi tatu ambazo ameshinda, amedraw mechi nne na kufungwa mechi 10. Ana mabao 9 tu ambayo amefunga, lakini pia akiwa na pointi zake 13. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni moja kati ya timu ambayo inajipapatua kutoka katika danger zone na kuingia at least katika mstari wa njano ambapo atacheza playoff. Lakini kwa sasa kwa pointi alizonazo anahitaji kushinda mchezo dhidi ya Young Africans walau afikishe pointi 17 atoke katika hizo mistari yote miwili, mstari wa kushuka daraja na mstari wa kucheza playoff. Hiyo ni kwa upande wa Tanzania Prisons ambaye anakwenda kucheza na Young Africans. E bana, endelea kuwa pamoja nasi na endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook. Utatupata kwa jina hilo hilo HNT Media. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe katika YouTube yetu channel, na hapo utaweza kupata taarifa nyingi ambazo tunakuletea kila siku, kila wakati. Taarifa zetu utazitazama ukiwa sehemu yoyote ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina naitwa Dio, tukutane katika update zijazo kwa wakati mwingine. Bye bye.